Sabri Zamil Almendhry.
Huu ndio utaratibu wa kusoma. Kufunga kitabu, zile awraq umemalizana nazo, lakini kile kilichokuwemo kwenye kitabu kiwemo katika moyo wako, na ili kiweze kuwemo katika moyo wako chahitajia at-tatbiq, kufanyia kazi katika maisha yako yote. Hili la kwanza. Lakini la pili, vitabu kama hivi Ahkamul Janaiz na mfano wa kitabu kama hivi vimezungumzia ibada mustaqil, ni vitabu ambavyo takiwa vipitiwe kwa mwaka japo mara moja au mara mbili. Yaani ukipitia mwanzo mpaka mwisho wewe mwenyewe magawa awraq zako, kuna peji ngapi kwa siku unasoma peji ngapi, kwa maana kwamba mwezi huu unapitia kitabu Ahkamu Janaiz chote nakipitia, kwa sababu ni mambo ambayo yanatokezea katika kila siku ya maisha yetu. Yumkin umeenda sehemu, kufika sehemu hakuna wa kumtayarisha maiti, lakini na umevaa kanzu na umevaa na kofia, utafanyaje? Utaingia chooni ukavue? Sasa siwe shida, basi haya khairan. Siku moja napigiwa simu na kuna dada fulani, sasa yule mdogo wako yupo wapi? Na yupo Markaz, kuba kipindi yupo Markaz. Maana nimekuja hapa na mashungi, nishapewa sanda zote, nishapewa mimi. Yaani hajui zile sanda azifanye nini. Chukua kashonee nguo watoto wako kama unaona kujifanya. Kwa bahati ilikuwa ni wakati ambao nakwenda kumchukua yule mdogo wangu, kwa nikampeleka, ndio kalisimamia lile jambo. Sasa watu wanapokuona katika haia fulani wanatundika imani kwako, unavaa kanzu, na huyu atakuwa shekhe, basi tusimamie maziko yetu. Sema ustazi, sio shida, navua kanzu aka pembeni, na mimi ni kama nyie, sawaan bisawai, sawa sawa tu. Sio hivyo. Kwa hiyo kipitie kitabu, jambo la msingi.